Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaad, hapa nipo na Dr. Ibrahim Al-Bulushi na tuko kwenye kongamano hapa, labda atuambie tuko katika kongamano gani na limesimamiwa na kina nani. Mimi najua limesimamiwa na chama chao, lakini yeye ataeleza zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru kupata fursa hii ya kuweza kuelezea kwa ufupi zaidi katika kongamano hili ambao ni kongamano la walimu wa madrasa. Na kongamano hili la walimu wa madrasa linahusiana na mada ya role and responsibilities of madrasa teachers in the contemporary world. Yani inazungumzia masala ya majukumu na nafasi ya walimu wa madrasa na inahusiana na mambo ya kileo, yani ambayo yanatokea kisasa. Na hii kongamano limedhaminiwa na wakfu ya Muhammad ibn Mubarak al-Mazrui, ambayo hii ni al-waqfu naqdi au cash waqf, ambayo inafanya mambo haya ya kusimamia masuala ya dini ya walimu na wale ambao wanataka kuendelea kusoma katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hivyo shirika hili la wakfu linafanya juhudi hizo ili kuweza kuleta au kufunga nafasi ambayo imekosekana kwa jamii katika masala ya walimu na wale wanaokufundishwa, ili ielezewe kwa njia ambayo itamsaidia yule mwalimu katika hali ya ufunzi wake na wa kisasa na zile dynamics au tagayurati zilizopo katika jamii, haswa katika masala ya taalimu. Naam.
Labda waweza kutuambia ni kongamano la ngapi hili, na ikiwa ni la ngapi, je, la wanawake litakuwa ni la ngapi?
Hili kongamano ni kongamano takriban tulianza tangu mwaka 2022 na kufanya usimamizi au kusimamia masuala ya walimu tangu wakati huo, lakini hizi kongamano ambazo ni training zinakuwa offered na hii wakfu zimeanza takriban, huu ni mwaka wa pili, na za wanawake tumefanya takriban zaidi ya kongamano tatu au nne, kwa sababu kuna kongamano hii inahusiana na mambo ya madrasa na walimu wa madrasa, lakini kuna kongamano nyingine tuliyoifanya, hii ni ya taalim, na kuna nyingine tuliyoifanya inayohusiana na sulhu au upatanishaji katika mandhuri ya Kiislamu, na wale ambao wenye kufaulu wanakuwa ni certified professional mediators katika masala ya sulh. Na hili ni jambo muhimu kwa jamii, hasa katika jamii ya Kiislamu, kwa sababu courts au mahakama zimekuwa overwhelmed na mambo madogo madogo. Kwa hivyo imetoa fursa hii la kisheria katika mfumo wa alternative justice systems, yani kuwa na mahakama mbadala ambayo inaweza kusaidia kutoa haki kwa jamii. Kwa hivyo lazima uwe utasomeshwa somo hili ili uweze kuwa na nafasi katika jamii na kuweza kutatua mizozo na matatizo mengi ambayo yapo kwa jamii, badala waende mahakama, na ni jambo ambalo linaweza kutatuliwa katika njia ya sahali. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wasulhu khair, yani suala la watu kufanya mambo ya sulhu ni jambo la khairi. Kwa hivyo katika jambo la khairi, yani lazima wafahamishwe na wafundishwe swala hili ili waweze kutatua matatizo kama haya.
Ni Mombasa peke yake au mshafika Malindi, Lamu?
Na kwa kweli swala hili limetendeka pwani nzima, kwa sababu hapa tutapata kwamba kuna walimu wa kutoka Malindi, kuna walimu wa kutoka Lamu, kuna walimu wa kutoka Kilifi, kuna walimu wa kutoka Kwale, kuna walimu wa kutoka Taita Taveta. Na kwa hivyo ni jambo ambalo tulifanya pwani nzima, yani japokuwa kitovu cha hii program iko hapa Mombasa katika hii hall ya Sonara Buda. Kwa hivyo katika hali kama hii kuna Yani harakati pia ifanywe Kwale na sehemu zinginezo ambazo zinahitajika. Pengine tunaweza fika mpaka Nairobi. Naam, tayib.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.